Kiukweli mtu ambaye nilimadmire ni script supervisor Adam. I admired him kwa sababu ni mtu ambaye, okay, this is not my first time kuwa naye on set, lakini ni mtu ambaye akiwa on set he really does his work.
The way he was explaining some situations in the script, I really, yani, nikasema, oh wow, this is really a script supervisor. Yani I was seeing how deep he is in the scenes. Yani amezisoma na kuzielewa kiasi gani kuliko hata mimi sometimes.
Yani unaona kabisa this guy is committed kwenye kazi yake, anaifanya and he does it to the fullest. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani hata unajua kinakupa moyo. Kama yeye kazi yake ni hivyo alafu he does it to the fullest, kwa nini wewe na wewe usifanye kwako? Like try do it alafu uone how it feels.
Mambo vipi? Mimi naitwa Mathew Valerian kutoka M2V Production. Nimetembelewa leo na Adam Ansgar tupate kuweza kujua Adam ni nani, anafanya nini, na kwenye filamu mimi napenda kumuita hero of the film. Sasa kaa nasi uweze kujua kwa nini namuita hero of the film. Adam, karibu sana bro.
Asante sana kaka.
Kwa ambao watazamaji hawajakufahamu na tutazama sasa hivi, tuambie Adam ni nani na kwenye filamu anafanya nini?
Adam Ansgar ni script supervisor, lakini pia ni mwandishi. Na kwa leo mainly nimekuja kama script supervisor na ni hero of the film kama ulivyotangulia kujitambulisha.
Ukisema script supervisor, script supervisor ni nani na anafanya nini?
Okay, script supervisor kwenye filamu ni masikio na macho ya editor ama mhariri akiwa kwenye set. Lakini pia ni mtu ambaye anasimamia mwendelezo wa filamu kwenye, I mean, wakati wa kushoot, na ni mtu ambaye anahakikisha kwamba filamu nzima imefanyika kulingana na mswada vile ambavyo umeandaliwa. Kwa hiyo mimi ni msimamizi wa mswada wa filamu.
Msimamizi wa mswada wa filamu. Script supervisor. Kiswahili ni kigumu mie. So, majukumu yako per se ni nini exactly? Unavyosimamia, unafuata process gani? Nini kinakusaidia wewe uweze kusimamia vizuri? Na unavyosema kwamba wewe ni macho na masikio ya editor, unamaanisha nini?
Okay. Tuanze na macho na masikio ya editor kwa sababu tunapokuwa kwenye set tuna shoot, editor hayupo. Anaweza akawepo au asiwepo katika mazingira ya production. Sasa mimi naingia kati kumsaidia yeye wakati anapofanya kazi yake ya editing kwa msingi huu kwamba mimi ni mtu ambaye nina take notes. Na take notes kuhakikisha kwamba na take notes ya shots tunapokuwa tuna shoot, ya actors movement, ya lines za kwenye script, lakini pia tendo zima la wakati tuna shoot ilikuwaje, kwamba tulianza na scene ipi tukafuata ipi, notes za director. I mean, tunapokuwa tuna shoot director anaweza akawa na wazo hapo hapo, let's la kuongeza kitu ama la kupunguza kitu. Unaona? Kwa hiyo mimi ndio mtu ambaye ninachukua mawazo ya director naweka sawa, nayaandika. Kama atakuwa na wazo kwamba okay, kwenye editing baadaye nitafanya kitu fulani kulingana na shot ilivyo, then mimi ndio wa kumsaidia editor na director baadaye atakapokaa na editor wake kuona kwamba okay, kumbe nilisema hivi ikae hivi, then inakuwa ni rahisi kwa editor kuifanya kazi vile ambavyo inatakiwa. Lakini ni kwa namna gani ambavyo mimi na approach kazi yangu? Kwanza ni kuhakikisha kwamba naisoma script, naisoma mara ya kwanza, naisoma mara ya pili ili kuielewa vizuri, na baada ya hapo naifanyia breakdown. Kufanya breakdown ya script ni kwamba nahakikisha kwamba ninajua elements zote za mswada, za hiyo script yenyewe ya filamu husika, ili niweze kuielewa, kwa sababu kimsingi ni mimi ambaye ninakuwa nafanya kazi na Almost department zote za kwenye tukiwa kwenye production, kuanzia art, kuanzia set, director mwenyewe, waigizaji. Kwa hiyo sasa mimi nakuwa ninajua kila kitu ambacho kipo kwenye script, na hata tukiwa tuna shoot, taa imekaaje, props zilikaaje, mwigizaji alivaaje, ni mimi ndo wako consulted na watu wenye idara zao ili twende sambamba kutoka scene moja kwenda scene nyingine, kwa sababu huwa tushoot kwa kuanza let's say scene moja kwa mfululizo mzuri.
Mfululizo uelekee.
Yes, kwa hiyo nafanya breakdown kuhakikisha kwamba elements zote ninazijua, script yote imenikaa kichwani. Then baada ya hapo tunapokuwa tuna shoot, hiyo ninaposema breakdown ni wakati wa pre-production, kabla hata tujaingia set, unaona, ili sasa tunapoingia set nakuwa na ujasiri wa kuweza kuidefend ama kuitetea script.
Okay.
Unaona, kuitetea script kwa maana kwamba scene ilivyo inavyotakiwa kuwa, basi nihakikishe kwamba ndicho kinachoenda kuwa kutengenezwa na si vinginevyo. Ikitokea bwana director, tumefanya kazi kwa uzuri, tumefanya kazi mimi na wewe, kwa hiyo umekuwa wakati mwingine ukisema jambo liende tofauti, then mimi ni yule mtu ambaye nilikuwa nakwambia kwamba iko hivi, hebu tuifanye hivi, unless otherwise tumekubaliana, tumebargain kwamba okay, inaweza kakaa hivi, matokeo yakawa hivi, lakini tusiende nje na vile ambavyo imetakiwa kufanyika. Kwa hiyo ni kusimamia hivyo, kuidefend script, lakini pia kutake notes. Kutake notes nyingi sana. Ukienda kwenye set ukikuta mtu ameshika daftari ama noteboard, basi ni mimi.
Umesema unakuwa na take notes. Unaweza kuniambia hizo karatasi unazokuwa unaandikia labda zina jina na zinaitwaje labda?
Yeah, okay. Huwa natumia inaitwa script supervisor continuity sheet. Sasa Kiswahili chake hapo sijui.
Makaratasi ya mwendelezo ya msimamizi wa mswada.
Tunaweza tukasema hivyo tukatohoa neno moja moja, lakini ni script supervisor continuity sheet ambayo yenyewe inakuwa na details za scene number, namba ya scene, aina ya shot ambayo tunaifanya, description ya scene na kama scene hiyo ina sauti au haina, na number of rolls.
Okay. Okay.
Yani tunapokuwa tuna shoot, camera inakuwa na number rolls zake, ina count. Vivyo hivyo hata kwenye devices za sauti, yule mtu wa sound anavyokuwa.
Ile time code ile.
Yes. Kwa hiyo sasa mimi nahakikisha okay, tunaenda tuna shoot scene ya kwanza and take ya kwanza, let's say take ya kwanza ni medium ya mtu fulani, ya Adam hapa. Kwa hiyo mimi ndo nitarecord kwamba okay, ilikuwa hivyo, camera number ilikuwa hii, sound ilikuwa hii, alafu ilichukua muda gani, na mwishoni kuna sehemu ya note kwamba kama director amepitisha hiyo take iende iwe printed itatumika, au kama tulicut kwa sababu fulani, let's say ndege ilipita, kwa hiyo tukacut kwa sababu sauti iliingia, ama actor alisahau lines, ama upepo ulipita sana, kwa sababu yoyote ambayo ilisababisha tukacut scene ile director asiipende, nitainote. Au kama director ameipenda, kwa kumconsult yeye kwanza, kumuuliza kwamba okay, hii scene, hii shot umeipenda? Nimeipenda, mimi naiwekea tick, ili baadaye sasa editor akija kuipitia I mean, hiyo karatasi yangu continuity sheet, anajua hatakuwa na sababu ya kukaa na footage, kwa sababu footage obviously zitakuwa nyingi, takes zitakuwa nyingi. Kwa hiyo yeye atakuwa ataangalia okay, take hii na kule namba ndio hizo namba za kamera na sauti, ataangalia okay, kumbe hii take ya pili ilikuwa ilipitishwa na director. Kwa hiyo yeye ataichukua, ataangalia, atasoma zile namba, atasoma zile
Slate board ile.
slate. Yes, exactly. Atazisoma zile na kuzichukua kuanza nazo kazi kuliko kuwa na Footage nyingi, aanze kupitia moja baada ya nyingine. Kwa hiyo kimsingi narahisisha kazi kwa hivyo.